Faustin Chombo kutoka kampuni ya utalii ya Zara Tanzania Adventure ambayo tumebeba dhamana kwa kushirikiana na Hifadhi za Taifa nchini TANAPA kuipeleka bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wetu.
Ndio.
Sasa safari yetu leo imetoka Horombo kwenye mita 3720 kuja Zebra. Lengo kubwa ni kuacclimatize, kufanya mwili uweze kuzoea mazingira ya kwenye miinuko, kwa sababu ni vizuri unapofika kwenye kituo kwenda juu zaidi kwa ajili ya kuacclimatize, alafu baadaye unashuka chini. Mbele yetu unaweza ukaona mwamba ule. Ule mwamba tunauita Zebra Rock. Ni baada ya Kilimanjaro kulipuka ulitengeneza vitu tofauti tofauti. Iko caves, iko miamba, na pamoja na hiyo miamba ni pamoja na huu hapa ambao tunauita Zebra Rock. Unaweza ukaona Zebra Rock. Kwa nini tumeita Zebra Rock? Kuna rangi mbili tofauti kwenye ule mwamba. Iko rangi nyeupe, iko rangi nyeusi. Sasa ile rangi nyeupe ni madini ya calcium carbonate na ile nyeusi ni madini ya carbon. Kwa hiyo utakapoona nyeusi unajua ni carbon, utakapoona nyeupe unajua ni calcium carbonate. Sasa ukimwangalia vizuri zebra amefanana na zile rangi, ndio maana huu mwamba tunauita Zebra Rock.
Na umekuwa kwa namna gani umeweza kuwa kivutio kwa wageni wanaofika hapa?
Ni kivutio kwa kweli. Ukiangalia ile rangi yenyewe ilivyo inaleta hamasa kwa mgeni kuangalia na kupenda kujua kwa nini imekuwa vile. Na tunavyo vivutio vingi tu, sio kile tu. Tunazo glacier kwenye mlima wetu huu nzuri kabisa. Nafikiri kuanzia Kibo pale unaweza kuanza kuona maglacier. Hali kadhalika tunayo forest nzuri sana imekaa vile, maua mengi mazuri, wanyama mbalimbali ambao sio hatarishi, yani hawatishi. Kwa hiyo tuna vivutio vingi sana ukiondoa Zebra Rock.
Asante sana.
Karibuni sana, niwatakie siku njema.